Atoke wapi? Atoke wapi? Huyo mchawi atoke wapi? Huyo jini atoke wapi? Huyo pepo atoke wapi? Wapi? Atoke wapi? Ukiwa na juhudi katika matendo mema. Na ndio maana ukiushika wokovu sawasawa, unakuwa mbabe, unatembea kibabe, kwa sababu hakuna atakaye kudhuru ukiwa na juhudi katika matendo mema. Lakini watu wengi wanaingia kanisani wanaminywa, kwa sababu kanisani wanaenda kuonyesha show kwenye stepu. Nataka nikuambie kwamba shetani haogopi show unazoonyesha kanisani. Shetani haogopi stepu unaweza kuonyesha kanisani. Shetani anachokiogopa ni wewe kuacha dhambi, ni wewe kuacha maisha mabaya, ni wewe kuacha njia mbaya. Hicho ndicho ambacho shetani anakiogopa siku zote. Siku zote shetani huwa hataki watu wabadilike. Tunakuambia kijana mwenzangu, tunakuambia kijana mwenzangu, unavyoniona usije ukafikiri tumeokoka hapa. Nimeokoka mwaka 2011 mpaka leo sijaona Bwana akiniacha kwenye maisha yangu. Naamini hata wewe kama ukiamini utamuona Mungu akija kukuacha kwenye maisha yako. Wewe unaishi maisha ya kupauka kwa sababu unaamua kuishi maisha ya dhambi. Yaani umepauka ni kwa sababu umeamua kuishi maisha ya dhambi. Unajiona jeuri kwenye hii dunia ni kwa sababu umeamua kuishi kwenye maisha ya dhambi. Nataka nikwambie, kumbuka kitu kimoja kwenye maisha yako. Mtu wa Masasi, kumbuka kitu kimoja kwenye maisha yako, ya kwamba chochote unachokitenda kile ni mbegu unakipanda, wewe utakivuna. Ukiwa mtu mwenye kutenda matendo mema, yale matendo mema wewe ni mbegu unayapanda, nawe utayavuna. Ukiwa ni mtu mwenye kutenda matendo mabaya, yale ni mbegu unayapanda, nawe utayavuna.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Yaani unachokipanda ndicho utakachokivuna. Ukisema mimi ndaokoka nikikaribia kuzeeka, mimi nakwambia hata hayo unayoyaongea ni mbegu. Matokeo yake utayaona baadaye, matokeo yake utayaona mbele. Habari tulizokuletea ni habari za kwamba tenda wema kwenye maisha yako, usimfanyie mtu ubaya, usimtendee mtu ubaya, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba kile usichopenda kutendewa usimtendee na mtu mwingine. Lile jambo ambalo wewe upendi kutendewa usilitende na kwa mtu mwingine. Lakini siku ya leo wanadamu wa dunia hii ambao wamependa pesa kuliko Mungu, ambao wamependa mambo ya dunia kuliko Mungu, ndio maana watu wanaona ni afadhali, yaani mtu anaona yuko radhi, anakuwa radhi kumuua ndugu yake ili apate pikipiki, anaona yuko radhi kumuua ndugu yake ili apate kanyumba. Watu wanafanya mambo ya ajabu ili wapate vitu vya dunia hii, ili wapate mambo ya dunia hii. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, umependa mali, umependa takataka za dunia hii, lakini hazitakufikisha popote, hazitakufikisha popote, hazitakufikisha popote. Nataka nikwambie kwamba wanadamu kwenye hii dunia wamependa udongo kuliko kumpenda Mungu, wamependa udongo kuliko kupenda hata maisha yao, kwa sababu vyote vinavyotafutwa na watu ni udongo, vyote vimetoka kwenye udongo. Mapawatila, magari, machuma ya namna yote yalikuwa udongo, yakayeyushwa yakawa chuma. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hebu jiandae kwenye maisha yako. Amini, amini usiamini, ya kwamba Yesu yupo karibu. Yesu yupo karibu. Neema ya Yesu Kristo iwe juu yako mtu wa Mungu. Ikiwa kama umesikia habari njema hii, ikiwa kama umeelewa.